Huku idadi ya watu waliouawa nchini Iran kufuatia siku 4 za mashambulizi ya Marekani na Israel ikizidi 800, waombolezaji walijitokeza kwa wingi mjini Minab, Iran, kuhudhuria mazishi ya pamoja ya watu 170 wakiwemo watoto wa shule ya wasichana waliouawa kwa bomu lililopiga shule yao tarehe 28 Februari. Watu wengine 90 walijeruhiwa. Video zinazoenea mitandaoni zinaonyesha mamia ya waombolezaji mitaani wakibeba majeneza madogo madogo na picha za watoto, huku machozi na maneno ya huzuni yakisikika. Iran imeishutumu Marekani na Israel kwa shambulio hili, ikisema watoto hawa walikuwa darasani na hawakuwa na hatia yoyote. Shule hiyo iko takriban mita 900 karibu na kituo cha jeshi la kulinda mapinduzi la Iran IRGC ambacho awali kililengwa. Israel inasema haijathibitisha kushiriki moja kwa moja katika shambulio hilo, huku Waziri Marco Rubio akisema Marekani haingelenga shule makusudi. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa uchunguzi huru, huku ukisema shambulio kwenye shule inaweza kuwa ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa.